Mom was 38. Alikuwa mzee kabisa, yani ni huu ni shosho huyu at 38. Ai, mimi sasa najiuliza nakaa vile madhe alikuwa nakaa akiwa age. Ah, no, hapana. Ah, cannot be.
Unaona, we are doing better.
Ah, we are doing better. I think we are okay.
Yeah, that's true. That's true. We are doing better.
Yeah. Na tutakaa hivi. By the hii generation yetu actually, now that mumekuwa mkinikalia hapa, this is my time to get back at you. Gen Zs mnazeeka kutuliko. Take it to the bank.
Hiyo watakupatia maneno hapo kwa comments.
Ni ukweli. Haki ma Gen Z siku hizi ni wabigi wabigi.
Yeah, that's true. Kuna wenye unapatana nao ukisikia ati yako 19 year old, 20, 21, unashindwa ai.
Unashindwa, ai, we ni 19 aje?
Eh, tukisimama na wewe mi nakaa myoung kukuliko.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. So yeah, iko tu sawa. Nyi tuchekeleeni lakini tunafanana.
Sasa acha nikwambie, speaking of our parents, nakumbuka back in the day nikiwa maybe like class 1, class 2 hapo.
Yeah.
Homestead yetu tukiwa ushago sasa ilikuwa ni shosho ako pale juu, then sisi tuko hapa chini na maanko na nini hivyo vile, si unajua ushago vile watu wanaishingi, family moja itaishi in the same homestead.
Yeah. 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 Yeah.
So mi nilikuwa napenda kwenda kwa shosho sana, especially ma weekend yenye siamki kwenda wapi? Shule.
Mm-hmm.
So nikienda kwa shosho, shosho alikuwa na form poa. Shosho, form za shosho zilikuwa kuchoma mahindi, kuchoma mandizi, mahindi yes, but mandizi, unajua green bananas vile unazitoa kwa shamba, then unazi
Yeah. Yeah. Bananas. Yeah. Yeah. Roast kwa kuni pale.
si kuroast kwa kuni, unazibury, that's the better word to use, ndani ya hot ashes, alafu unaekelea nini moto ndio.
Yeah. Ah. Ijue hiyo. Mom was 38. Alikuwa mzee kabisa, yani ni huu ni shosho huyu at 38. Ai, mimi sasa najiuliza nakaa vile madhe alikuwa nakaa akiwa age. Ah, no, hapana. Ah, cannot be.
Unaona, we are doing better.
Ah, we are doing better. I think we are okay.
Yeah, that's true. That's true. We are doing better.
Yeah. Na tutakaa hivi. By the hii generation yetu actually, now that mumekuwa mkinikalia hapa, this is my time to get back at you. Gen Zs mnazeeka kutuliko. Take it to the bank.
Hiyo watakupatia maneno hapo kwa comments.
Ni ukweli. Haki ma Gen Z siku hizi ni wabigi wabigi.
Yeah, that's true. Kuna wenye unapatana nao ukisikia ati yako 19 year old, 20, 21, unashindwa ai.
Unashindwa, ai, we ni 19 aje?
Eh, tukisimama na wewe mi nakaa myoung kukuliko.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. So yeah, iko tu sawa. Nyi tuchekeleeni lakini tunafanana.
Sasa acha nikwambie, speaking of our parents, nakumbuka back in the day nikiwa maybe like class 1, class 2 hapo.
Yeah.
Homestead yetu tukiwa ushago sasa ilikuwa ni shosho ako pale juu, then sisi tuko hapa chini na maanko na nini hivyo vile, si unajua ushago vile watu wanaishingi, family moja.
Yeah. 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 Yeah.